Asante kwa hatua hii ndogo tuliyopo.
Bwana asifiwe.
Asante kwa neema yako nyingi
Yaani ndio maana ile spirit ya sielewani na huyu,
Kweli hatukuwa hivi, lakini bado hatujafika.
Sielewani na huyu.
Bado tuna
Sitakuwa na hela lakini nitajaa kwenye moyo wa Zawadi. Sitakuwa na hela lakini nitajaa kwenye moyo wa Andrew. Nitajaa kwenye moyo wa nani yule Frenki,
Kweli hatukuwa hivi, lakini bado
wa Yakobo, wa Yusufu,
tusaidie sana kuishi
wa Amina,
Tunajua tukiishi na wewe hakuna Tunakutafuta.
wa Kamchirizi.
Tuwezeshe daima Bwana, ujue tuna haja na wewe, ina haja na wewe.
Bwana asifiwe.
Tuwezeshe Bwana. E Bwana Yesu,
Yaani ndio maana ile spirit ya sielewani na huyu,
tunajua tukiishi na wewe hakuna chochote.
Sielewani na huyu, mimi nikimwona moyo unakuwa mzito.
Mioyo yetu ina haja na wewe, tuwezeshe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani fika mahala watu wakuogope wewe, ila wewe asiweko mtu ambaye hautaingia kwenye moyo wake, kwa sababu wote utawajua walitoka kwa Mungu. Wote ni watu wa baba yako, wametoka kwa baba, na wewe ndiye uliyekuja kama super sub wa kuwafariji watoto wa Mungu waliokuwa wamekosa faraja. Kwa sababu hii dunia karibu kila mtoto anayezaliwa Mungu anamleta kama mtu anayeweza kuleta faraja. Alikuleta wewe kama kiumbe utakayeleta faraja, lakini mwisho umefika mahala wewe ndio unayedai faraja. Mi Lameki hanijibu vizuri, mi yani kila tunapoongea naye anaongea vibaya. Swala si mtu anaongea nini juu yako, swala wewe una moyo wa aina gani wa kumfunika yeye na kinywa chake kibaya. Na maana mimi nawekaga mfano wa karibu na wa urahisi sana. Albert ni moja mtu ajui kuongea. Mnapoongea hivi hivi, siku moja nasikia anasema mimi nashangaa watu wanaposema za asubuhi. Wewe za nini za asubuhi zangu wewe? Wewe tumeamkaje? Wewe unione? Albert ni moja ya kiumbe hajui naongea na nani. Moja ya kitu ambacho mimi Albert nimejaa moyoni mwake, nadhani ni moja pia ya mtu niliyemchukulia kuliko wote, niliyefunika yeye na maneno yake, vyote nimevipokea, kwa sababu najua kimoja, yeye kadhamiria ni wa Mungu. Yeye kadhamiria ni wa nani? Wa Mungu. Mimi naupokea moyo uliodhamiria kuwa wa Mungu. Sitaki kushughulika na uwezo wake wa kuongea. Lakini kuna hadhari niliyowahi kuambia. Mtu anayeweza kwenda mbali hana uwezo mkubwa wa kuongea. Yaani unajua tunashindwa tu kuwafungua watu na kuwatumia vizuri. Lakini mtu mwenye maneno fulani pengine yenye kuudhi na bidii katika mambo kadha wa kadha mema, mara nyingi ana safari ndefu sana. Na watu wanaokwenda mbali, walio na hatima kubwa, hatima kubwa, hawana uwezo wa kuongea. Anachotaka yeye mambo yawe. Yaani swala la mmeongeaje, wewe tumia njia yote, kwa sababu hata fedha ama mafanikio yoyote mara nyingi hayaji kwa mpangilio mzuri, yanakuja kwa kusurania surania, yani kusurania surania, kupusania pusania. Ni popote pa ghafla una 200,000. Umekucha asubuhi, umedaka nguo, umekimbia, umesafiri huku, umeenda huku, umeuza huku, mwezi mmoja una 280,000. Umekwenda, yani maisha Wale wenzangu na mimi wa kuangalia 200 imeenda wapi? Anapangilia wiki zima ametumia shilingi ngapi. Wale wanabakigi na hela ya kusubiri kufa. Anakula tu anasubiri kufa, hata acha chochote. Siku anayoondoka kinaondoka na kila kitu. Lakini mijitu inayoweza kuwa na fedha hainaga mipangilio mizuri sana. Yenyewe linaangalia tu zilikuwa 80, ziko 120,000, ziko 170,000, ziko 200,000 na ngapi. Uliyeiba kivyako zikakusaidiaje? Kikubwa na wewe ukafanya kazi kama ninavyofanya. Ziko 350,000, ziko 450,000, ziko milioni 7, milioni 15, milioni 50. Linakwenda tu, unayeiba iba, kikubwa mimi napiga hatua. Sio kila siku unakaduka kama milioni 2, kila mwezi unahesabu njiti za kwenye viberiti.
Bwana, asante kwa hatua ndogo tuliyopo. Asante kwa neema yako nyingi inayoendelea kwenye
Kila mwezi unamwaga pipi zote unahesabu
hivi, lakini bado hatujafika.
viberiti. Nasema isije ikawa ametoa toa njiti ameweka kingine ndo anamopatia hela. Unamwaga njiti moja moja unahesabu.
Inayoendelea kwenye maisha yetu,
Humu mbona ziko 40, mule ziko 37.
lakini bado hatujafika.
Shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu,
Ndio, ni kweli.
na ndio maana mtu akitenda mabaya watu husema hey, shetani.
Mm. Eh.
Au kwa mfano ameua, mwa shetani huyu ana majaribu, mwa shetani huyu, kumbe ni mtu.
Shetani ana majaribu. Na ndugu zake wakitaka kulipiza kisasi hawamtafuti shetani, wanamtafuta yule aliyeua. Anasema si umeua ndugu yetu, na wewe tukuue wewe.
Ehe, wanatafuta mtu, hawatafuti kule shetani aliko.
Eh. Ah,
Kwa hiyo si tuko nasemaje?
ndio.
Tuko nasema hivi, shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Mm. Huwa kwa mtu, ndio.
Mtu anapoleta utatuzi juu ya jambo fulani akalitatua, tunasema huyo ni Mungu.
Ndio. Mhm. Eh.
Hatusemi ni shetani tena, ila ni mwanadamu anakuwa ametatua.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo wewe kwa mfano pale nani Petro alipoambiwa, aliambiwaje neno na Yesu?
Ndio. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Petro yani alikuwa shetani.
Eh, eh. Na ndo Petro huyo ambaye Yesu alisema wewe ni jiwe kuu. Sema yani kwako nitajenga makanisa na nitajenga kanisa ambalo hakuna mlango wa kuzimu utakaoliweza.
Hakuna kanisa ambalo hakuna. Alafu akaambiwa tena rudi.
Petro huyo. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Ehe,
Mbona akusema toka shetani?
kwa hiyo
Alimrudisha Petro mwenyewe, rudi nyuma kwa sababu umembeba shetani.
kwa hiyo Petro tuseme alikuwa na mtazamo tofauti na mtazamo wa Yesu.
Mm. Ndiyo. Wa Yesu. Eh, eh.
Yesu alikuja kuokoa watu na anajua kabisa penye ukombozi wa kuokoa watu pana kupoteza maisha.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo Petro akaogopa kupoteza maisha, akawa nataka ponye maisha yake.
Akataka ajiponye nafsi yake. Eh, eh.
Kwa hiyo ndio maana akamwambia Yesu naye ili aponye maisha.
Ndiyo.
Yesu usifanye haya, akamkemea Yesu.
Eh.
Petro akamkemea Yesu.
Ndiyo.
Yesu naye ikabidi amkemee Petro kwamba mimi sikuja duniani kula na kutoka kitambi.
Akasema
Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu unaniharibia.
kwazo shetani, rudi.
Natamani mimi kuishi kwa haki, nataka wanadamu wabadilike wasiishi kwa uovu.
Ndiyo.
Rudi nyuma shetani.
Amen. Eh, rudi.
We umwambie mtu saizi shetani eti rudi nyuma shetani.
Eh. Eh.
Mtu shetani. Nyi, si jambo rahisi kabisa.
Inasikitisha. Ni kweli.
Lakini sasa, wewe ngoja nikwambie ka kitu. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu basi.
Shetani ni mtu na Mungu ni mtu. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu.
Sasa si tuende bwana.
Ah, tuongee tunaondoka. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu na mtu akifanya baya anatafutwa mtu na anachukiwa mtu.
Mimi nafikiri unaacha kuongea hata kama unatembea.
Ah, siachi kuongea mama. Mtu akiiba wanampiga yeye. Hawamfuati shetani, tunakupiga shetani ya. Wanampiga yeye, wanamchoma na kumuua. Kwa hiyo ukitenda jema utapongezwa, ukitenda baya utachukiwa kama shetani anavyochukiwa, na ukitenda zuri utapendwa pia.
Anti panatosha sasa.
Asante bibi.
Haya.
Ya watu wako. Asanteni, asanteni wote, asanteni wote, asante mlioniombea, asante mliopaza sauti, Mimi nikatoka hai jela. Asante, asanteni wote, asante mliotoa fedha zenu, asante mlioandika ujumbe wa kumshukuru Mungu pamoja nami. Asante, asanteni wote, asante mlioniombea, asante mliopaza sauti mpaka mimi nikatoka hai jela. Asante, asanteni wote, mliotoa fedha zenu,
Asante, asante
mlioandika ujumbe wa kumshukuru Mungu pamoja nami.